Karibu kwenye mpango mzima, mpango Unmask the Laikipian Spirit. Leo studioni tukiwa na mabingwa wawili ambao kwamba wana mchango mkubwa zaidi katika swala zima la wanafunzi katika chuo kikuu cha Laikipia, na bila shaka muda mfupi ujao utakuwa unawatambua ni kina nani. Mmoja kati yao amefanya swala ambalo ni kubwa zaidi, ndio mwasisi wa ukurasa kwa jina Campus Life katika ukurasa wa Facebook. Sasa hivi una washiriki zaidi ya 19,000. Utapata kujua ni kwa nini alianza hivyo na kipi ambacho kwamba kilimchochea akafanya hivyo. Jina langu Kaka Bisi. I say.
And I'm your host, Liz Hosio. Welcome to the show. Ivanco, welcome. All the way from Nakuru. This, nasikia umetoka Sweden. Yeah, welcome.
I say.
So we are actually going to talk about the Culture Week that is coming. Ivanco, what is Culture Week?
Okay, basically, from what I understand about Culture Week, it's that time of the year where students from all different dominations, tribes, regions come together and share one thing in common. The modeling inakuwa tu just a pick, something that brings now everyone, because beauty is something that's universal. Yeah.
What is Changia?
Oh, about it. Okay, personally, from what I think kitu najua and what he knows ni kitu moja tu. Because if you look at Cultural Week, it's not about modeling. Cultural Week has so many things. Yeah, right from day one to the last.
I say, na vipi hivi niulize Ivanco, umekuwa hapo kwa miaka 4. Mchango wako, your contribution kwa Culture Week. Umekuwa na mchango wote kwa Culture Week?
Hiyo itategemea na vile umesema waasisi wengine wataona. Lakini kwa muda ambao nilikuwa hapa nilijaribu kufanya yale ningeweza. Nikikuja Culture Week ilikuwa wiki like haungejua kuna kitu inaendelea. And from where nimetoka niliona sisi haikuwa inafaa, kwa sababu kama Culture Week ni siku 5, lakini tulikuwa tunajua tu siku moja peke yake. Na nikaona ni vizuri tujaribu kubadilisha huo mtindo, at least hiyo wiki nzima watu waweze kuwa na wanatangamana.
Wanaweza kufanya.
Yeah, exactly.
Sasa binafsi hivi umekuwa pengine mfawidhi MC kwa muda fulani ama umefanya kitu fulani ambacho kwamba tunaweza sema da, huyu bwana alifanya.
Sijai kuwa MC, hiyo ni kazi ya huyu hapa.
Lakini you take part in the organizing the event.
Yeah, so yeah, after nikiwa I think mwaka wa pili kulikuwa na, it was a big flop. So mwaka uliofuatilia nikaona nijaribu nione kama naweza inua. Yeah, na niliwork up kwa committee kama one of the our advisors, yeah, to make it just fun.
Odhis, mwaka wako wa tatu, na tangia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unakuwa mtu ambaye ni machachari kiukweli. Lazima kuna mchango ambao unatoa katika swala zima la Culture Week. Je, kunao?
Yeah, kabisa. Kwanza nikiwa first year, I can remember Ivanco hata ndiye aliniingiza kwa hizi vitu. Yeah. Nilianza na ku-MC. Nili-MC nikiwa first year. Second year I was in the committee, I was again the MC. So this time I'm not in the committee, but I've like at my own personal level, I've tried to get sponsors. So far, I've confirmed 4 sponsors for the Cultural Week. Safaricom, County Government of Laikipia, Spear Supermarket, and Hero Radio.
Oh, which is very good. So both of you have been in the committee, and I'd like us to share you to share. Is it the event? Is it fully managed by the administration, the school administration? And do also students take part in it? And if they do, in what way are they taking part in organizing the event?
Okay, like personally, now that I was in a committee, what I realized that the committee is just a name or something in the books that there's a committee for Cultural Week. But I'll agree with me.
So are you trying to say that the committee doesn't function like it's supposed to?
There are things they do, but they don't do what they're supposed to do.
Yeah.
This is an event of students. Students should be let to do their thing. You see? So sometimes you realize that they're just there because, like, you realize, like, in a committee, you have people like models. Their work is to train the other models, you know? But when it comes to the technical part, yeah, the Cultural Week, they don't participate.
Hivi kuelewa vizuri, unamaanisha kwamba Mkono wa wanafunzi, contribution ya wanafunzi ni chache sana.
Inakuwa ni kidogo kabisa. Yet it's an event for comrades. Ni hao wanafaa control like everything.
So,
Yeah.
Ivanco, you've been there. How are things then?
Back in my time, I think things were ilikuwa tofauti kidogo than his time, because sisi kama wanafunzi sisi ndio tulikuwa tuna take charge. Dean alikuwa mgeni bado, na the former dean mwenye tulikuwa yeye alikuwa anaachia event to the students.
Hivi niulize hivi, maanake Culture Week ni kitu ambacho kwamba kinakuja na kinaisha.
Yeah.
Je, kuna kitu ambacho kinalenga hivi? Culture Week ni kuhusika tu, mtu ambaye kwamba hajaisikia Culture Week akisikia ni swala ambalo kwamba litakuwepo tu na liishe bila impact yote, ama Culture Week ikiisha kuna kitu ambacho kwamba watu wanahisi da kulikuwepo na Culture Week?
Yeah.
Kuna kitu ambacho ina aim.
Yeah.
But in Laikipia University, and I want to be very, very frank, cultural week is just a week where comrades wana release stress, they do everything. Immediately cultural week inaisha that Saturday morning, they're back. Yani everything is back to normal.
Pengine Odhis hapo mahali pa ku appreciate hiyo committee ishapanga, admin ishafanya kitu chake, nani ana fail ku appreciate?
Yeah. Yeah.
Who fails?
Let me tell you that, and I don't want to like go around. I just want to be direct. Any human being, huh? Any human being, including me, huh?
Including you.
Akiona pesa, like haizi taka hiyo pesa ipite pale yako.
Anageuka.
Yeah, and it's normal, but I think we should change. And I'm hoping that this time round, the committee that is in charge will, of course, change that.
So, Ivanco, when you were there, what were you aiming for this event? Look after it's successful. Now, what's our aim? I want to be there. What's the limit?
They say the sky is the limit, so I tried what I could try, make the whole week lively, make the whole week a huge success from day one. Like me, everything I used to do back then ilikuwa from past experiences. Like I was shocked when I was a first year Culture Week, nilikuja kujua actually inakuanga a week. Me, I thought ilikuwa tu just Friday. So I decided at least let's try something ndio kila siku ikue inaonekana na inakuwa appreciated. Wanafunzi wanaungamana ndio on Friday people don't come together, no sports, no nothing. Friday tu ni kwenda uangalie mtu na utoke. Yeah, that was my
Where do you think there's a lag?
But like I think,
Where's the lag?
No, what I'm saying ni before my time, before tuingie hapo, like it was dead, hakuwa na kitu. Saizi from where tuliacha, I think ime peak. So it's a matter of community yenye iko wajipange tu vizuri.
Hivi kuna mtu ambaye kwamba ametumia jukwaa la Culture Week, mtu ambaye kwamba tunasema kwamba talanta yake ama uwezo wake ulionekana through Culture Week. Kuna mtu ambaye unaweza mkumbuka pengine, Ivanco, tuanze naye?
Tukianza na our able model, Miss Laikipia 2013, Liz, alienda akakuwa Miss Laikipia County and she went forward. Saizi anafanya na ako na an initiative run. Hiyo yote ilianzia tu hapo. Kuna watu wengi ambao hata mimi naweza sema nilianza hapo actually, kwa sababu Friday imefika nasikia watu wana model. Ukikuja university, I guess kila mtu anakuanga na something that you want to do when so mi nikikuja nilisikia Friday watu wana model leo jioni, nikasema ah, aje haiwezi nipita na hakuna.
True.
Mi nikaingia nikajitosa, sikuwa nimejitayarisha, lakini from there sasa ndio nikalearn vitu ambazo zimekuwa hazifanyiki vizuri nini, na nikaamua nikipata uwezo nitajaribu kubadilisha.
Inaweza saidia.
Oh.
Yeah.
Odhis?
Personally, I want to say that hata mimi, hii kujulikana and so many other things, the links that personally nimecreate ilianza cultural week. Yeah, hata kwa MC, my first event kwa MC ilikuwa cultural week.
So JMC.
Sijai MC any other thing. Yeah, it was cultural week. Venye niliona, I'm good to go. Actually, Ivanco was the first person aliniambia this way. Ilikuwa open mic.
Yeah.
Nilio MC kitu open mic, Ivanco akaniambia this unaweza MC cultural week.
Open mic.
I tried it there, it worked. Nikaona, oh, kumbe niko sawa. Nikaenda mpaka back to Siaya County. I did it for the Miss Tourism.
Na kuna uwezekano kwamba kuna talanta, kuna watu ambao kwamba wana talanta wanaweza kufanya ule ufawidhi ya ule UMC, lakini wakiona Odhis yupo wanasema da bana, yule bwana tayari ashajulikana, inakuwa vigumu kupenya, sio? Ili kuna mtu ambaye Ama maifi ni wa chini hivi, una talanta ipo lakini chini chini ndo kama mwanzo mimi nipate ile kazi ama vipi?
Yeah. Hapana, actually I always tell even if there's any event, mi huitwa.
Aha.
And before I agree, I always tell them, I always advise that if kuna mtu mwingine pia mwenye ako willing, tusimwache. Tunaweza fanya naye kazi, ndio at least hata mimi nikienda yaba.
Abaki.
Yeah. But si ati sana nimeshikilia ati wewe nini.
Sasa hivi kuna mtu ambaye unaacha sio? Kifikira hapo.
As we speak,
Aha.
Yeah.
wenye najua wamejitokeza, most of them are in fourth year.
Aha.
From, yeah, third year mpaka hapo chini
To MC.
Bado.
sijaona hata mmoja. But I was telling Karani that in Culture Week we can use one first year or second year, so that at least yeye pia tujue. Unaweza pata kuna mzuri hata kutuliko.
Ya kweli.
Na hata si ati tuko perfect. Ni ile, unajua MC ni wewe uchukue mic kuongea. Any other person can do that. Ni saa kitu unaongea ndio inafanya unakuwa MC na mwingine anakuwa kitu different.
Safi.
Yeah.
So this okay. Last time, Harrison and that is the current Mr. Laikipia and the current Miss Peace Ambassador Selim.
Seven.
Yeah, they were in this show, and tulikuwa tunaongelea story about judges and judging.
Yeah.
So they are more into the formal judges.
Yeah.
So we were talking about to introduce like something like a portal, like I don't know, students wanna vote from there and then it's closed at a certain time, maybe 12.
No, okay, personally.
So Ivanco, are you for that idea ma? Hiyo ni yangu tu.
Yeah, actually, nili suggest the idea to who was it? Kuna mtu wa Culture Week alini approach na I suggested the idea 'cause ndio kuna judges watakuja, though how wata judge watu according to that specific day, specific night, but students wako huku, they know these people, wame interact na our people, so kunafaa kuwe na something of the sort.
Yeah. Yeah.
At least hata asipo tuseme the mwenye atashinda asipokuja kushinda the whole thing, bado amekuwa appreciated from efforts zenye ambazo amefanya.
Yeah.
Yeah. Personally, I think being a model is not just about what you do on the runway.
In the yeah, run, yeah.
On the runway, you see.
Yeah.
Tunaenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Tukirejea, Liz atakuwa anasema na mwanamitindo ama muite model ambaye kwamba alisema naye hapo baadaye katika studio zetu za pili, ili kwamba tujue anajiandaa vipi, ana matarajio yepi ifikiapo wiki la utamaduni ama culture week. Zidi kuwa nasi.
So we are in this part of this studio, and here I have Brian Muse. You are welcome to our studio.
Thank you very much.
Yeah, I'm aware that you are taking part in the Culture Week. You're a model.
Yeah.
Which category?
Uh-huh. I'm modeling for Mr. Laikipia University.
Uh-huh.
Yeah.
So what are your expectations in this event?
Well, I expect so much, but then I say little.
Mm-hmm.
One, I expect that the models bring out their best. Two, I expect that the support that we are promised by the administration via our trainers, the current Mr. Laikipia and his committee, that they fulfill.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Then I expect the whole school to support this event right from day one. That's Monday. We have wares for specific days.
Yeah.
Like Monday we have official wear. I don't expect the models only to be the ones participating.
Participating in, yeah.
I expect each and everyone in Laikipia University, anyone who has an what do I call it?
Uh-huh.
A school identification card of Laikipia University. I expect them to participate from day one up to day 5. Yeah, those are some of the expectations that I need, amongst others.
Okay.
Yeah.
Okay, I think it will be just that quick, and I wish you the best.
Yeah. Thank you.
It's Mr. Laikipia, right?
Yeah.
Okay, I will be there.
Thank you.
Welcome. Ama you can talk for us kidogo, you show us your moves. So, Ivanco, let's talk about open mic.
Yeah.
I'm aware that you're the founder. Ukatoka ukachia this. What was the idea about open mic? As in ulikaje ukafikiria let me start this talent show?
So basically the background of open mic ni when I joined university, I could dance back then.
Ninge dance, ninge b-boy and stuff.
What happened?
But then, lazima ukuwe na a certain type of crowd and people who wenye it's an art. Art huwezi fanya ukiwa peke yako. So I was demoralized when nilikuja hapa, there were no dancers, no nothing, and I decided, let me do something. Hata nikitoka, wasee wenye watakuja back wapate something that's going on.
Was it supported by the school?
No, Open Mic haijaikuwa supported by the school. It's something that we just tuli come up as some guys wenye I thought they were talented. Nikamwambia tu wakuje waanze tu ku share what they have.
So it was successful.
Yeah, it was successful at my tenure.
Yeah, I'm using the word was because Odhis will tell us better what is happening on this right now.
Yeah.
About open mic,
Open mic, is it
Yeah.
yeah.
there?
I want to tell you that open mic is there.
Mm-hmm.
Like okay, from after picking it from where it was, from where I left it, because aliniachia, we tried our best.
Mm-hmm.
Sometimes I would even use our money to like hire hiyo system tunatumia. Unfortunately, it's like open mic as we speak today, or from what I understand today is that this semester it has not been there.
Mm-hmm. And you're doing nothing about it. And I want to sing there.
I think somebody is supposed to be doing something.
But come on, Odhis, you're the pod. Let me say, you're protecting the king.
Yeah.
It's like ni chess game.
Yeah.
So you're supposed to keep the open mic equal rekindled, as in Sijesh was in this show and he was suggesting that if a product imekuwa, it's not active in the market, you should rebrand.
I agree. Yeah, yeah, yeah.
So,
So don't worry about that. We are coming up with something new.
mm-hmm.
In open mic, we are coming up with something new, and I think I even shared with him. We are bringing in a radio station that is ready to, actually, they wanted to make a deal with the university, Hero Radio, so that we will be given shows as a university at Hero Radio on Tuesdays and Wednesdays.
Mm-hmm. Mm-hmm. So there'll be a station here at Laikipia University.
No, not that it will be here, but they'll be coming on Tuesdays and Wednesdays.
Uh-huh. Oh.
They'll be airing it live from Laikipia University for the next 5 good years.
Mm. Yeah, that's a good idea.
Yeah.
Hivi Ivanco, wewe ndio ulianzisha open mic.
Yeah.
Inakufa, utafanya nini ndio iamke?
Vita tu ilikuwa na huyu hapa, but everything ni ku strategize, ku make it bigger. Yeah, mi nilianzisha, watu wakajua kuna ina exist, but you see now plans zinaendelea kuwa bigger. Now itakuwa aired live.
Kubwa zaidi.
Yeah, so itakuwa kubwa zaidi. Hiyo tuseme ilikuwa break ya ku strategize to the next big move. Yeah, na I think itakuwa successful.
Safi.
Yeah.
So, you guys are everywhere. Tukiongelea Culture Week, Ivanco and Odhis is there. Tukiongelea Open Mic, sasa, yeah, Campus Life.
Campus life.
Yeah.
I said Campus Wiz.
Campus life. Campus life.
Actually, that's a magazine app. Campus Life.
Mm.
Ivanco, you started the page.
Yeah.
It was not there before, or you felt like I'm influential, I can have so many followers in just a snap.
Yeah.
No, that was not the case. Maisha ambayo niliishi university was all based on movies that I saw nikiwa younger. And I like kuishi, to live what I think people should. So Campus Life, when I was coming up with the idea, I was actually in Njoro with a friend of mine, and akaniambia, we have a campus life, and every event, nikitaka kwenda event, I just check it from here.
Mm-hmm.
So from there nikakuwa like, I used to love parties. Nikuwa back when I was here. So nikaamua like, why not? Hata wacha hata mimi nianzishe with the few guys I have, tukipost kitu in the essence ya social media. Nikipost kitu kila mtu ameona, and we can gather and stuff. So that was the initial nini ya open ya campus life, ilikuwa specifically for parties.
Oh, kianza ilikuwa for parties.
Yeah, ilikuwa parties ku bring out together watu, tunaenda bash what.
Ilikuwa tu
Yeah, but it ika grow, ikakuwa, yeah, ika go to political arena where we could express our grievances as students.
ika cross boundaries the parties.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, it grew. Saizi I understand karibu kila mtu wa administration ako ana monitor.
So una imagine ingekuwa ni wewe Ivanco, that's your page, ungekuwa sasa na 20, over 20 followers, 20K.
Na hivi
So you're the admin even right now.
Yeah, and him tuna iko manage kwa sababu mimi niko nje, yeye ndo anajua what's going on.
Mm.
Yeah, so he's the administrator saizi. Yeah.
Aise, na hii campus life Kuna last year, mwaka uliopita, kulikuwa na madai fulani kwamba katika masuala ya kisiasa kuna watu ambao wanaondolewa, kama pengine unamsupport mtu ambaye kwamba fulani, yani admin wa kile kikundi hataki, anakuondoa ili admin akiwa ni Odhis bana.
Ndio.
Lilifanyika na pengine ulihusika?
Okay, what I want to tell you is that politics, from what I know, it involves politics and politics. People do want to say anything so that they become irrelevant. Oh, no, relevant, I mean. Understand?
Naam.
Everybody wants to be relevant in politics. So people came up with claims. Mtu ako na accounts kama 10. Anatumia another one kusema yake really imetoka. Anatumia the other 9 kucomment. Then inakuwa ni this alitoa somebody. From what I know, what I did when nilikuwa admin na Ivanco, of course, nilitoa the other admins because walikuwa wanajaribu kuharibu that group. I realized that at a point kulikuwa na so much pornographic things hapo ndani and so many dirty things. So you can it's very clean. Yeah.
Thanks to this.
Yeah, so nilijaribu those people who had been blocked before nikuwe admin, nili unblock wote, and I used even to post kwa WhatsApp groups, if you have any account that has been blocked, niambie, I'll unblock it. So nime unblock nini zote, account zote. Sasa ukicheck hakuna account iko blocked.
Odhis, kuna uwezekano kwamba nikiwa mwanasiasa niko na hela naweza kupa alafu utumie nafasi hiyo kuniuzia jina.
Yeah.
Yeah.
Hayo yametokea na pengine inaweza fanyika.
Ah, sikatai kuna uwezekano.
Nini?
Uwezekano ipo.
Uwezekano zilikuja.
Yeah, sikatai haiko. Iko.
Hivyo.
Lakini mimi kama this sijaiona.
Ulisema ukweli. So tumeongea mengi. Ivanco, you say when ni alumni, tunaelewa uko huko nje. What are you doing right now sahi, by the way?
Naishi maisha.
Na nani sasa? Unaishi maisha na nani?
Walisema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Na before tufe, yeah, kuna bucket list lazima ni tick. So hadi nifike around the next 2 years na put all my effort to tick in the bucket list.
So Ivanco, as we speak right now, you are an alumni.
Yeah.
What are you doing? Are you coming back to support Laikipia programs? What are you doing? Because actually, say tunaona Rose Gakuo, tunaona the recent one mwenye is a running mate of Miguna Miguna. So where are you? Tukone the deputy.
Okay. Sitawadanganya au itakuwa ngumu sana unione anywhere huko juu. Sa for now kenye najua niliamua kuwa selfish kidogo. Majoring on me. As I told you, ni bucket list 100%, but I have Laikipia at large. I still huwa na inquire kuhusu what's going on here nini, and hata nilikuwa kwa hizi pilika pilika zangu, I try nikipata kitu ambayo inaweza saidia some of our people, students here, huwa nasukumia watu huku, nawaita wanaenda wanafanya what they are doing. Yeah, that's me.
Okay, that's nice. So that ticks number 2. Box number 3, status.
Lazima uulize hiyo swali. Okay.
Hivi hakuna mtu ambaye kwamba umewahi mmezea hivi, unaona mwanadada hivi unaona da, huyu nikimpata.
Okay, nimeulizwa kama niko single, engaged ama married. So status yako, status ni single.
Are you married?
Oh.
Stop it.
Oh. I want to make it clear here and for purposes of public records that this Walker that I know is Kevin Onyango is very single.
Hivi Odhis Walker uko single kwa kupenda, kwa kukosa ama umekosa mtu?
Okay. Mimi? No, let me make something clear. Yeah, I was dating, by the way. Yeah, some beautiful chick. Tulipendana, but things happened and we stopped it. But now I'm focusing on so many things. Yeah, I don't want to engage in such. So sahi, I'm single and I want to focus on what I think I should.
Swali la mwisho la kizushi kiasi. Kuna mtu ambaye msichana ambaye ameonyesha nia na wewe, ambaye anaonyesha nia kwamba bana nikipata Odhis Walker inakuwa shwari. Kwa msichana ambaye una sense kwamba huyo hapo huyo.
Na utasense hiyo.
I want to tell you something, and you people from Lud will confirm it. My friend Ivanco will confirm it. This university, Once umekuwa like so many people wanakujua, kuna so many people also want to associate with you. Yeah, so you never know. Maybe somebody ni ile tu kuongea naye ndio inamfurahisha nini. But unaweza kuwa judge useme, "Ah, huyu ni kaa kuna interest ingine." So from what I know, hakuna mtu akona hiyo nia. But maybe to add something pale kwa campus life. Yeah, that group, by the way, sahi, just as you said, as he said earlier that iko na over 19,000. Sasa iko na over 20,000. That group inakwanga very it's a very nice group for comrades because it's being followed by everybody in this university and even the police administration, Nyahururu town, they follow it. So sometimes kama the tension kuna nini kwa that group, I do receive some calls, and I think hata you receive some calls about that message iko hapo. So what I want to tell comrades, if you have anything touchy and you want to express it, don't fear, post it there.
So just before we wind up, Ivanco, tell the model something about this Culture Week event. Maybe this will add up later.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so since back then they say Culture Week ni it's a week for the models. Yeah, it's you to set the pace.
Modeling is creativity. You have to be creative. Kwa creative, be our next Mr. Laikipia, be our next Miss Laikipia.
Yeah, but then, and also there's an event, you have created an event, Culture Week, hashtag Laikipia University Culture Week.
Yeah.
So they should use that platform.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
That has been Unmask the Laikipian Spirit. We've had our alumni, Ivanco. Ivanco, what is your real name?
Ivanco.
Okay, Ivanco and Kevin Odhiambo, alias Odhis Walker.
Yeah. Odhis Walker. Yeah.
And it has been such a successful talk. You can remember to follow us on our Facebook pages, Lud Entertainment, Instagram, Lud underscore Entertainment. Visit our website, www.lud.co.ke. Let's do this again. I'm Liz Hosio.
Ise, kama nilivyosema ni kwamba tufuate, tufanye kile ambacho kwamba tunaweza fanya, tufanikishe, na tushukuru kwa muda wako. Jina langu Kakabisi, hadi baadaye.